Naam, kuhusu hili swali ambalo kwamba nilimwambia kwamba sikujua, sikuwa na kumbukumbu vizuri, Al-Hafidh Ibn Hajar hadithi hiyo kaipa hukumu gani, nilikuwa nataka kuhakikisha, na hata kitabu nilikisahau tena jina lake, maanake tunakonga tena. Naam, umri unakwenda. Kitabu ni kitabu cha kawaida tunakisoma siku zote, watu tunakisoma, lakini ndio hivyo tangazo kwambia tena umri unakwenda, tunakonga. Ni kitabu Bulughul Maram cha Ibn Hajar, na kwa hakika kwa mujibu alivyoleta hadithi ni hadithi sahihi, lakini ni hadithi ambayo kwamba hadithi sahihi ni ile ambayo kwamba kaipokea Bukhari na Muslim kwa mujibu wake, lakini tofauti ni matamshi tu, maana ni moja. Yani hadithi ile kwamba ya kuoga mtu na mkewe katika chombo kimoja, kuoga pamoja. Hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha inasema, kuntu aghtasil ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid takhtalifu aydina fihi min aljanaba, kwamba mimi na mtume tulikuwa tunakuoga katika chombo kimoja, mikono yetu tunapishana, nikipeka mkono anachota maji. Kwa hiyo mtume kafanya, hakuna haja tena ya kutafuta akwali hizi na hizi. Kwa hivyo kauli kama nilivyokuambia, kauli ambayo kwamba inategemea katika ibada kwamba hakuna ubaya mtu kuoga pamoja na mke wake, ikiwa ni kuoga, ikiwa ni kabakisha mwanamke maji kwenda kaoga wewe, au mwanamume kabakisha kwenda kaoga mwanamke, isipokuwa mtu mwenyewe kwa hata kuchukua kitu ihtiyati kwamba maulama wakhtalifiana, anajiweka katika kauli ambayo kwamba amekubaliana, hiyo masala nyingine. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.